Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imekuwa ikitoa taarifa ya klimatolojia ya hali ya hewa kwa kila mwaka kwa Tanzania. Moja ya taarifa ya mwaka 2021 iliyotolewa katika ukumbi wa mikutano makao makuu ya TMA jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 3 Machi mwaka 2022. Mkurugenzi mkuu wa TMA na makamu wa tatu wa rais wa shirika la hali ya hewa duniani WMO, Dr. Agnes Kijazi alisema kuwa mwaka 2021 ulikuwa na joto la juu ya wastani wa muda mrefu, yani mwaka 1981 hadi mwaka 2010 kwa kiwango cha nyuzi joto zisizopungua 0.5 centigrade. Hali ya ongezeko la joto inaweza ikawa imeathiri afya za binadamu na wanyama, uzalishaji, usindikaji na uhifadhi wa vyakula. Mwezi Novemba mwaka 2021 ulivunja rekodi ya kuwa na joto kali zaidi ikilinganishwa na miezi ya Novemba ya miaka ya nyuma tangu mwaka 1970. Kwa upande mwingine, mwezi Disemba umekuwa watatu kwa kurekodi joto kali zaidi kwa mwezi huo tangu mwaka 1970, na hiyo ilifafanuliwa na Dr. Kijazi. Aidha, ripoti hiyo ilieleza kuwa nchi ilikuwa na upungufu wa mvua katika maeneo mengi yanayopata mvua za misimu miwili, kanda ya Ziwa, nyanda za juu kaskazini mashariki na pwani ya kaskazini, hasa wakati wa msimu wa mvua za vuli Oktoba hadi Disemba mwaka 2021. Kwa wastani, mwezi Novemba mwaka 2021 ulikuwa na mvua kidogo kuliko miezi yote inayopata mvua za vuli kwa mwaka na umeshika nafasi ya tatu miongoni mwa miezi mikavu ya Novemba iliyowahi kutokea tangu mwaka 1970. Kipindi cha ukavu cha muda mrefu kilitokea katika miezi ya Oktoba na Disemba mwaka 2021 na kusababisha athari kubwa kwa jamii na uchumi, hasa jamii za wafugaji, ambapo idadi kubwa ya mifugo ilikufa kwa kukosa malisho na maji katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Morogoro, Manyara na Pwani. Taarifa hiyo kwa ujumla imeeleza kuwa mwaka 2021 ulikuwa na matukio ya hali mbaya ya hewa, hususan mvua kubwa, mafuriko, vipindi virefu vya hali ya ukavu, upepo mkali na hali ya joto kali ambavyo viliathiri maisha kwa kiasi kikubwa. Alifafanua kwamba kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, matukio ya hali mbaya ya hewa yamekuwa yakiongezeka idadi, yani frequency, na nguvu, strength. Katika hatua nyingine, tunakumbuka Dr. Kijazi aliwahi kutoa taarifa ya tathmini ya athari za mabadiliko ya hali ya hewa, yani IPCC WGII ripoti iliyotolewa na jopo la kiserikali la tathmini ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia ya nchi, yani IPCC, ikieleza kuwa mabadiliko ya hali ya hewa yanayojumuisha kuongezeka kwa idadi na ukubwa wa matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo ukame na mvua kubwa pamoja na ongezeko la joto ambalo linatarajiwa kufika nyuzi joto 1.5 centigrade ifikapo mwaka 2040 endapo hatua za kupunguza uzalishaji wa gesi hazitachukuliwa hasa kwa nchi zinazozalisha gesi hiyo kwa wingi duniani, na yameendelea kusababisha athari na madhara makubwa zaidi kwa jamii, viumbe hai na mfumo mzima wa ikolojia. Uwezo wa kuhimili changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa utakuwa mashakani zaidi endapo ongezeko la joto litazidi nyuzi joto 1.5 centigrade.
Alieleza Dr. Kijazi wakati akiwasilisha masuala yaliyoainishwa katika taarifa ya jopo hilo la mabadiliko ya hewa na tabia ya nchi. Taarifa hiyo ya jopo la kisayansi inapatikana katika tovuti ya IPCC. Mamlaka ya hali ya hewa inafanya na kuhamasisha kufanya tafiti zinazohusiana na mabadiliko ya hali ya hewa na athari zake kijamii na kiuchumi. Tafiti nyingine ni zile zinazotathmini na kuboresha shughuli za mamlaka ya sayansi au mifumo inayotumika katika utabiri. Tafiti hizi zimejikita katika masuala ya hali ya hewa, klimatolojia, hali ya hewa, kilimo na nyanja nyingine zinazohusiana na hali ya hewa kwa lengo la kuendeleza sayansi ya hali ya hewa na matumizi yake katika sekta mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Matokeo ya tafiti hizi yanachapishwa katika majarida mbalimbali ikiwemo ni pamoja na jarida la utafiti la mamlaka na jarida la klimatolojia la tathmini ya hali ya hewa Tanzania linalotolewa kila mwaka. Tafiti nyingine zinazofanywa na wataalamu wa mamlaka zinachapishwa katika majarida ya kitaifa na kimataifa. Jarida la utafiti wa mamlaka linatoa nafasi kwa wanasayansi kuchapisha matokeo ya tafiti zao. Jarida la klimatolojia la tathmini ya hali ya hewa Tanzania linachambua kwa kina zaidi kuelezea hali ya hewa iliyojitokeza katika mwaka husika na athari zake, hususan unyeshaji wa mvua, hali ya joto na matukio hali mbaya ya hewa, mifumo ya hali ya hewa iliyosababisha hali hiyo na athari zilizotokea kiuchumi na kijamii. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, msimulizi wa makala hii na mwandishi wa makala hii. Asante Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.